Kubwa zaidi ni katika siasa ni ekaeka za uchaguzi, na filimbi ishapulizwa na Tume Huru ya Uchaguzi ikasema kuanzia tarehe 9 ilikuwa ni tarehe ya wagombea urais kwenda kuchukua fomu.
Mm. Mhm. Kwa fomu.
Bana, ilikuwa balaa.
Hatari. Watu mwamko umeonekana.
Iko.
Watu ambao hawakudhaniwa wataenda kuchukua fomu wameenda kuchukua fomu.
Kuchukua fomu.
Wengine wakisindikizwa. Kwa kweli sawa.
Kuna ambao wamesindikizwa kwa maelfu, kuna ambao wamesindikizwa kwa mamia, kuna ambao wamesindikizwa kwa makumi, na kuna ambao wamesindikizwa kwa mamoja.
Mhm. Mhm. Kwa makumi. Wamesindikizwa kwa mamoja. Na huyo wa mamoja. Petiti. Wa mamoja. Yaani me and myself.
Huko naona. Alafu kuna wale wengine bendera zilikuwa nyingi kuliko wafuasi.
Kuliko kwamba waliinua mbili mbili au tatu tatu. Petiti wewe mbona mkorofi? Waliinua nne nne au watu hawaonekani lakini bendera.
Nashindwa kuelewa. Kuna wengine ukiangalia jinsi ambao walienda kuchukua fomu, ukikadiria pale gharama za kutoka labda walikotoka mpaka kufika tume ile, unaweza kuona kabisa hapa haikufika shilingi 10,000.
Mm. Mm, mm, mm.
Mfano mgombea wa NLD Mr. Doyo alikwenda na bajaji.
Kwani
Labda nichanganue na maanisha kitu gani?
Mhm.
Bajaji kutoka Dodoma mjini tuseme, kwa sababu huenda walifikia hoteli za pale Dodoma Center mpaka iliko Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, maeneo za Njedengwa nje kidogo ya mji ya Dodoma.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Bajaji ni shilingi 4,500 mpaka 5,000, na ndio usafiri waliutumia kwenda kuchukulia fomu.
Na kurudi
Ukijumlisha na kurudi 9,000.
10,000.
4,500, 4,500, 9,000.
Labda alikosa nani, imagine ile 2,000 iweke kwa sababu labda alimsubiria.
Sasa katika waiting charge wadereva bodaboda na madereva bajaji ni watu wastahimilivu sana.
Mm. Mm.
Wakishaona unaenda kufanya jambo gani, pale pale huwa wanageuka na kuwa washabiki wako.
Ha.
Sasa kwa zile lesi alikuwa anapiga yule dereva bajaji, ni wazi ulikuwa ni ushabiki.
Ndio, nakusindikiza, nimepandisha nani mgombea urais.
Uko naona bajaji yangu ilimpakia rais. Mr. Doyo alienda pale na bajaji kwa shilingi 9,000 pekee ilitosha kuweza kumfikisha pale. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais kupitia Chama ya Mapinduzi CCM, ambaye ndo alikuwa wa kwanza kwenda kuchukua fomu siku ya tarehe 9 mida saa 4 saa 5, yeye alienda, alionekana kuwa na wafuasi wengi zaidi waliomsindikiza akiwa na mgombea mwenza Dr.
Mm.
Emmanuel Nchimbi. Tunaweza tukaanza na Dr. Samia.
Mhm.
Tuweze kuona jinsi
Tazame mchakato mzima ulivyokuwa.
zile kaika za kutoka Ikulu kuelekea katika tume na kuchukua fomu, mati jinsi ambayo ilikuwa na wanadodoma wako ambao walijitokeza wakaonekana kumchangia.
Mm.
Mambo basi yakawa mengi sana.
Nakuelewa leo.
Sasa
Kwa nini wanakutesa?
huenda Sylvia anazungumza huko alafu
Afu umsikii.
sasa wakati tunamsubiri Dr. Samia, hebu tumuone mgombea urais wa NLD.
Mm.
Bajaji ambayo tunaizungumzia ni hii hapo.
Mm.
Hiyo sio ya chama, ni ya kukodi.
Ya kukodi.
Si mali ya chama, ila ni ya kukodi.
Ndio. Kwa hiyo tunamweka kwenye makundi, I mean kwenye kundi lipi? Mamia, makumi, maelfu, mamoja, ma-20.
Yale ma 20 makumi, Ukiangalia pale 1 2 3 4 5 6 7, ni kama wako 13 hivi.
Ah.
Ukiangalia. Na wakisema wajibane vizuri wanatosha wote mwenye bajaji.
Kwa ni Unataka itokee tena ajali hapo.
Unaona huyo mgombea urais ni huyo nyuma hapo. Huyo bwana. Kanka. Huyo bwana.
Mhm, mhm, mhm.
Huyo bwana.
Huyo bwana
Sasa wanaweza kuona hapo. Hebu tumsikie kidogo.
alizungumza. Okay.
Wakati anakwenda kuchukua fomu. Hiyo ni wakati tu anakwenda pale kuchukua fomu, uone zile eka eka zilivyoamsha amsha.
Amsha amsha zilikuwa. Mhm.
Bala.
Ah, sema
Hiyo.
The Bantu, The Bantu.